Okay, mambo vipi? So video ya leo ni kwa ajili ya wale watu ambao wanapata shida kwenye kuconvert mafaili wanapokuwa wanafanya kazi kwenye system au software tofauti tofauti online. Kwa mfano, nichukulie mfano wa msanii ambaye anataka kuupload nyimbo yake kwenye digital platform. Sasa kuna baadhi ya digital platform ambazo zinahitaji MP3, lakini kuna zingine zinahitaji Wave, lakini kuna zingine zinahitaji FLAC. So na kuna mafaili ya aina nyingi tofauti tofauti. So kwa mfano kama umezoea kuupload kwa kutumia MP3, so ukikutana na distributor ambaye anahitaji FLAC, unaweza usijue hiyo FLAC unaipateje. So na watu wengi kutoka kama wasanii wengi kutoka kwa producer huwa wanapewa wave file, alright? So video ya leo nataka nikuelekeze jinsi ambavyo unaweza ukaconvert faili la aina yoyote wewe mwenyewe. So kwa mfano kwa mimi hapa, huyu distributor ambaye namtumia hapa, let me zoom a bit here. Kwa huyu distributor ambaye mimi namtumia hapa, kama unavyoona, yeye anahitaji MP3, okay, kama unavyoona hapa anahitaji MP3 lakini iwe ni 320 kbps na pia iwe na 44100 kilohertz, lakini pia anakubali FLAC, lakini pia anatakiwa iwe 44.1 kilohertz au 44100 kilohertz. Sasa unawezaje kubadilisha MP3 kwenda kuwa FLAC kiurahisi, alright? So nataka nikuonyesha hapa njia rahisi ambayo mimi huwa natumia kubadilisha hizi MP3 kwenda kuwa FLAC au kuwa file lolote, format yoyote ile ambayo mimi naitaka. So what you do, unatakiwa kwenda kwenye browser yako ya Google just like this and then andika ili neno hapa unaona neno limeandikwa hapa Convertio, okay? Just nenda kwenye browser yako, andika neno Convertio and then utakuja kwenye hii linki ya kwanza right here ambayo imekwambia Convertio File Converter. Uta click hiyo link just like so. So ikifunguka itakuwa just like this. Okay, let me zoom out kidogo. Alright, ikifunguka itakuwa just like this and huu ndo unakuwa I mean uwanja ambao wewe unautumia kwenye kuconvert hizo faili zako. So let's say tuna MP3 ambayo tunataka tuiconvert kuwa FLAC. Okay. So kitu cha kwanza unapofika hapa unakuja kwenye hii sehemu ambayo imeandikwa choose file. So uta choose file right here, choose file right here and then as you can see inafunguka kwenye kompyuta yako. So unatakiwa uchague faili ambalo ni MP3. So for me here nitachagua this one. Yeah, this is MP3. I will click it just like so and then I will click open. Okay, perfect. So now tunayo MP3 yetu kwenye software yetu kama unavyoona sasa, right here ambapo nakwambia tu kuna hii drop down menu right here, unatakiwa uiclick hii drop down menu just like so. So hapa unaletwa kwenye haya mafaili yote, okay. So kumbuka sisi tunataka faili letu litoke kwenda MP3 kuja kwenye FLAC, which is this one. So what you do, you will choose this FLAC right here and then utakuja uta click hili neno convert right here. Okay, just click convert right here and then unatakiwa usubiri for few seconds kipindi ambacho ina convert. As you can see here it converts, you see here it converts, na hapa nakwambia kabisa converting. So inabidi usubiri for few seconds, okay, and then hapa kama unavyoona inakwambia tayari imesha finish, you see this finish, na faili yako ni FLAC ambayo ina 43.0 MB.
Alright, so you can go ahead and download this file right here. As you can see now, file is downloading right here into my computer, na kama ukiona, ukiangalia hapa, you can see file is now downloading, na kama unavyoona hapa file inakwambia hii file ni FLAC. Okay, so tulikuwa na file ambayo ni MP3, lakini now tumedownload file ambayo ni FLAC. Kuna siri nyingine pia hapa nataka nikupe. Unapokuwa una upload, let's say again, let's say to upload the convert more file, let's say to upload file nyingine hapa ili nikuonyeshe something. Okay, let's say choose another file. Okay, now I will choose this one ambayo ni MP3. Okay, Mamma Mia, I'll choose it and then maybe I'll say nataka ni i-convert hii file kwenda kwenye FLAC. So I will click this drop down. Oh, sija add more file. Okay, choose file. Okay, let me choose file and I'll choose this one and then click open. Okay, Mamma Mia, and then choose nataka iende kwenye FLAC. Okay, now hapa you can see here kuna, let me zoom ili uweze kuona, let me zoom a little bit, let me zoom a little bit. You can see here kuna hii setting icon. Okay, you can choose this. Ukifungua hii setting icon now, unaona umeingia kwenye setting ambapo sasa unaweza ukachange maybe codec au audio channel au frequency. So mara nyingi our distributors huwa wanahitaji frequency ambayo ni kama 44.1 kilohertz au 44100 kilohertz. So ukija hapa you can set, kwa sababu uki convert file ambalo linazidi hizo kilohertz, manake yule distributor hataweza kulikubali ile file. So you come here and click frequency and choose this one. Okay, choose this one and then say okay. All right, and then you can now go ahead and convert this file. Okay, just convert this file. Okay, I don't want this one. Nilikuwa nimechoose mara mbili. I want to convert this file. So as you can see now ina upload just like so, and then ikishamaliza itakwambia download the file. So we have to wait right here. As you can see, okay, now tayari imeshakwambia isha finish. So now we come here to download this file. Kwa hii file utakapo download hapa itakuwa tayari ina ukubwa ambao unahitajika, so haitakuwa shida kwako ku upload kwa distributor wa aina yoyote. So kama utaangalia right here, you can see here the file is uploading right here and just like that. So this is how you can convert any file, okay? Na unaweza uka convert so tu audio, unaweza uka convert mafaili ya tofauti tofauti, okay? Unaweza uka convert documents, unaweza uka convert ebook like so, unaweza uka convert fonts, images, presentation converter, video. So you can play around with this software. It is very good software. So take your time uangalie ni kitu gani ambacho inaweza kukufanyia. So that is, guys, for today, and my name is Charles, and let's meet in the next video. Don't forget to subscribe and turn on that bell notification icon ili usipitwe na more content like this. See ya.